Ni mnada wa kwanza wa kuuza korosho ghafi kwa mkoa wa Lindi ambao umeanza kwa chama kikuu Lindi Mwambao, huku bei ya juu ikiwa ni 2275, bei ya chini ni 2010.
Kwa hiyo huu mnada wa leo tumekemea, hatutautaka tena, hatuutaki, mwisho kutukaribia kwa hii bei haitufai. Korosho ina gharama, korosho yani ina gharama nyingi sana, yani hatukubali, hatukubali. Tena tunamuomba hata waziri huko akakae ajadiliane na sisi wana mkoa wa Lindi, hatutaki bei yao ya mnada.
Shilingi 2100, shilingi 2000 na shilingi 2275, sio yani hazikizi. Kuna makato ya serikali. Sisi tutakuwa tunapata shilingi ngapi? Lazima tupate shilingi 1700 tu 1900. Kazi ya korosho ni ngumu, kuna waokotaji, kuna kulimia mikorosho, kuna kupulizia, unaelewa, kuna kufagilia. Kwa hiyo kazi ni ngumu.
Nini tunanyongeka sana, sio wakulima, kazi kubwa tunaifanya, tuna mambo mengi. Tunatajeni tupate bei za juu, sio bei kama hizi.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria katika mnada huo wamewataka wakulima kuzingatia ubora pindi wanapopeleka korosho zao ghalani, huku mwenyekiti wa bodi ya korosho akisema wao kama bodi watahakikisha pembejeo zinafika kwa wakati kabla ya msimu kuanza.
Lakini upatikanaji wa viuatilifu kwa wakati ni sehemu pia inayosababisha ubora wa korosho. Kwa hiyo hilo mimi kama mwenyekiti wa bodi nalichukua na watendaji wangu tutashirikiana kuhakikisha viuatilifu msimu unaokuja ziwafikie wakulima kabla ya mwezi wa 4.
Wadau wengine wote, waendesha ghala, wasafirishaji, vyama vikuu, viongozi wa AMCOS, makarani, makatibu, ni lazima tuwe waadilifu, tuwe waaminifu na lazima tuwajibike katika nafasi zetu.
Niwaombe wakulima wote tutoe taarifa sahihi zinazotuhusu ili turahisishe malipo baada ya kuuza korosho.
Jumla ya makampuni 11 yamejitokeza kuomba kununua korosho katika mnada huu kwenye maghala makubwa matatu: ghala la Buko Lindi, ghala la Mtama na ghala la Nangurukuru. Kutoka Lindi, Josephine Kibiriti, Star TV.